Asante sana Emmanuel Mwakaputela, na tusalie ndani ya shirikisho la soka Tanzania. Tunaambiwa kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania TFF chini ya mwenyekiti wake Abbas Tarimba hatimaye imewaachia huru nyota waliokuwa wamefungiwa na kamati ya saa 72 ya bodi ya ligi kwa utovu wa nidhamu baada ya kumvamia mwamuzi wa mchezo kati ya Yanga na Mbao FC msimu uliopita. Kaseke ambaye kwa sasa anacheza soka katika klabu ya Singida United pamoja na wenzake Msuva ambaye kwa sasa anasakata kandanda la kulipwa Morocco pamoja na Chirwa aliyefungiwa kwa kosa la kumvamia mwamuzi. Hatimaye hii leo taarifa imetolewa na makamu mwenyekiti wa kamati ya nidhamu wakili msomi Peter Hela.
Hivyo basi mashtaka dhidi ya wachezaji wengine wawili Deus Kaseke na Obrey Chirwa hayakuweza kuthibitishwa, na hivyo kamati na wachia huru waweze kuendelea kushiriki katika ligi na timu zao husika. Lakini kamati imeenda mbele zaidi na kuishauri TFF yanapotokea masuala ya kinidhamu ni vizuri wakaiachia, au madhara ya nidhamu ni vizuri wakaziachia kamati husika ziweze kukaa na kutoa adhabu ili kuleta haki na usawa, kwa sababu tunaona kwamba wachezaji wengi kama Deus Kaseke na Chirwa wameweza pia kukosa mechi nadhani za kwanza za timu zao, lakini hawajaweza kukutwa na hatia na kamati, hivyo wametumikia adhabu kabla hata ya kukutwa na hatia.
Naam.